Hello mtazamaji, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na maisha ya Marekani. So ikiwa ni asubuhi na mapema, nimejiandaa kwenda kazini, lakini huwezi kuamini hali ya nje ndo kama hii unavyoiona, ikiwa ni saa 10 ya usiku. Na nimetoka nje ili kukagua kagua, so nikakutana na hali kama hii, na pia sio kitu cha kushangaza kwa sababu tupo kwenye kipindi cha winter ambacho ni kipindi cha snow, na huwa mara nyingi hali inakuwa kama hivyo, lakini muda mwingine hali inazidi na kuwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo leo kama unavyoona hali tulioamka nayo leo ni kama hiyo hapo unavyoiona, snow imefunika kila sehemu. So moja kwa moja nikielekea kwenye gari yangu na pia nikiendelea kukuonyesha hali ya nje jinsi ilivyo, kuna vumbi, snow, ni kunakuwa na upepo mkali. So nikaamua kufungua gari kama unavyoona hapo ili kuiwasha na kuiandaa, kwa sababu inabidi kabla hujaingia kwenye gari inabidi uishtue kwanza iwe yani unaistart kwa muda kidogo, ili mradi yani kama kuipasha. Huwezi yani kwa sababu kuna ni kipindi cha baridi, huwezi ukaingia tu kwenye gari ukawasha na ukaondoka. Inabidi uiwashe kwanza itulie kwa muda kidogo kama dakika 30, alafu baadaye sasa ndo uitumie uingie barabarani. Kitu kama hicho, so ndo wanavyofanyaga, lakini usipofanya hivyo utaiharibu gari. So nimeshaiwasha gari kama unavyoona. So inabidi sasa hiyo snow iloganda hapo inabidi niitoe, yani kwangue kwangue yote. So lakini kabla sijafanya hivyo na kuonyesha onyesha tu mazingira yalivyo nje na hali ambayo tuliamka nayo, na bado hali ilivyo ndo kama hivyo, lakini na bado snow inaendelea kuanguka. So mpaka unavyoona inakuwa inaanguka mpaka karibu na mlango. So kama ninavyokuonyesha hapo. So hii hali ni hali ambayo haitabiriki. Unaweza ukaamka leo unaambiwa kwamba, au unaweza ukaamka unaweza kukutana na hali kama hiyo nje, unakuta nyumba yote mlangoni kwako kumejaa snow, pengine muda mwingine inakuwa inafunga. So inategemeana na hali, lakini ikitokea hali kama hiyo huwa watu wanaonywa mapema ili mradi wawe na tahadhari, kwa sababu hali muda mwingine haitabiriki. Snow inakuwa inaanguka nyingi, unaweza ukawa umelala asubuhi na kuja kuamka unakutana na hali kama hiyo, lakini inakuwa ni zaidi ya hivyo ambavyo ninavyokuonyesha sasa hivi. So kwa leo hali ndo kama unavyoona, na pia najiandaa kuelekea kazini, lakini nitakuonyesha pia mtaani namna hali ilivyo, sio hapa peke yake. Lakini hiyo ndo gari bado sijaipangusa, ndio maana nilikuwa nakuonyesha jinsi ambavyo ilivyofunikwa na snow. So hiyo ndo hali ya mtaani ilivyo mtaani kwetu. Snow imeanguka kama yote na bado inaendelea kuanguka, lakini najaribu tu kukuonyesha hali ilivyo Marekani, kwa sababu wengi tunaamini kwamba Marekani kuna maisha mazuri tu, hamna maisha tofauti na hivyo ambavyo watu wanavyodhania. So hapa ndo tunajaribu kuwaonyesha kwamba muda mwingine watu wanapambana na hali kama hiyo. So kama unavyoona gari yangu nimekwangua kwangua kidogo, imekuwa fresh kidogo. Hiyo ya juu itakuwa baadaye kwa sababu naona kama muda umeniacha. So inabidi tu niwahi kama unavyoona. So na ukiangalia kule gari nyingine kama unavyoona zimefunikwa na snow. So kama unavyoona na nimepangusa pangusa kidogo, itasaidia, na kwa sababu tunatembea tupo njiani, lile vumbi yenyewe itaondoka ondoka, itashuka hiyo ya juu. Lakini hiyo ndo hali ambayo tuliamka nao leo, na tupo kwenye kipindi cha winter. Winter ni kipindi cha snow, na safari hii kama unavyoona state za wenzetu ishaanguka. Kulikuwa na snow, lakini snow yao ilikuwa ni zaidi ya hapa, ya hii ambayo tulionao sisi, japo hii pia ni mbaya, lakini hivyo. So tukiwa mtaani naelekea kazini. Sasa hayo ndo maisha ya mtaani kama unavyoona. Hizo gari zipo barabarani pia, pembeni pembeni mwa barabara zimepakiwa kama hivyo, kwa sababu huku Marekani watu gari zao wengine hawaingizi ndani, labda mtu ana fence kubwa, ana gari anajifungia ndani, hamna gari, watu wanapaki barabarani kama unavyoona hapo. Hayo ndo maisha halisi. Au kuna mwingine ana kiparking chake kidogo anaingiza tu kama unavyoona wengine hapo wameingiza ingiza, lakini wengine wanaweka barabarani kama hivyo. Hayo ndo maisha halisi ya Ulaya. Usijione una gari nzuri, una V8 au una nini, yani V8 yako lazima ilale nje au unaingiza kama vile tu pembeni, unaibanza pale, maisha mengine yanaendelea na hamna mtu atakayefungua au kuja kukuibia labda tairi au vitu kama hivyo, hamna. Labda zipo sehemu, lakini sio kila sehemu, kwa sababu yani watu wanazingatia sana na Vitu kama vitu vya usalama na mambo kama hayo. So kama unavyoona hayo ndo maisha ya mtaani sasa, ndo hali ilivyokuwa leo na watu wameamka hali ikiwa kama ipo kama hivyo. Na pia barabarani kama unavyoona watu mwendo ni wa kawaida, hauwezi kukimbia kwa sababu mpaka barabarani hii snow inakuwa ipo na pia muda mwingine inakuwa inaganda. Kwa hiyo hapo utakapokimbia spidi utajiletea ni shida. Kwa hiyo hapo nimefika kazini naingia mjengoni.
A few moments later.
Baada ya kuingia kazini tukafanya kazi kama masaa 4, bahati mbaya umeme ukakata. Basi tukaanza stori mbili tatu hapa na pale, kuanza kutaniana na watu, basi ikaendelea.
Yeah, no, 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 no. You, I'm recording you. Not TikTok, you. I'm recording you. Sasa hivi kote umeme umekata. Why? Why? What do you want? Are you playing with me? Masura. Masura. Haonekani watu hawanani. What are you doing? Huh? Sijajua. Sasa mtakuwa baridi kama hamna hakutakuwa na umeme tunafanyaje? Lazima tuende nyumbani au tuende kule kwenye lunch room tukasubiri kule.
So hali ilikuwa kama hivyo. Baada ya muda kwenda basi tukaambiwa kwamba turudi nyumbani kwa sababu hakutakuwa na kazi kwa sababu hamna umeme mpaka National Grid wenyewe waje waangalie. Basi tukasema turudi nyumbani. Sasa mziki sasa ndo kwenye kurudi nyumbani. Sasa baada ya kutoka nje tukakutana na hali kama hii. Sasa baada ya ile hali ya asubuhi, lakini hali ilizidi. Kama unavyoona sasa snow iliongezeka, magari yalifunikwa na snow kama unavyoona. Sasa hali ilizidi kuwa mbaya na wengine tulikuwa tunatamania sana tumalizie siku sababu umetoka ulikotoka, hali yenyewe ni mbaya, alafu sasa urudi bila kufanya kazi, alafu tena uanze kustruggle kama hivi, sasa inakuwa sio vizuri. So cha kufanya sasa tukasema isiwe kesi, acha turudi nyumbani. Sasa wakati sisi tupo ndani ya jengo, sasa kumbe nje snow ilikuwa inaanguka. Sasa hali ilikuwa kama hivyo, lakini watu wakajisukuma sukuma kama unavyoona, kila mtu alitoa gari yake, wa kuondoka aliondoka. Lakini sasa kuna ambao waliokuwa wamebakia. Waliokuwa wamebakia sasa kidogo kulikuwa kuna kachangamoto kidogo. Sasa hapa nataka tujifunze kuhusiana na maisha ya Marekani yanakuwa namna gani, kwa sababu unajua kuna maisha hiyo unayoiona hapo ni snow imekuwa kama mlima. Kwa hiyo hiyo ni snow ambayo imefagiwa kutoka hapa chini, hapa tunapopaki gari zetu, imefagiwa ikawekwa pembeni. Ndio unavyoiona hapo imekuwa mlima. Si unaona hapo, hiyo yote ni snow ambayo ilitolewa hapa ikawekwa hapo juu. Ya haikuwa so jiwe ambalo lilokaa au sio mlima. So hiyo ni snow. Sasa kuna kitu kimoja hapa nataka tujifunze, na watu wengi huwa wanafeli kwenye vitu kama hivi. Sasa wakati sisi tunajiandaa kuondoka, kuna mwenzetu mmoja pale ambao tuliotoka naye kwenye kampuni, ile gari yake pale ni ndogo kama unavyoona pale mbele, ile gari imenasa pale. Haiwezi kutoka kwa sababu imeshuka sana chini, zile tairi zake zipo chini sana, ni zile gari ambazo ni ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa, na watu wengi huwa wanafeli kwa kununua gari ambazo ni za fashion, yani mtu anataka aonekane na gari nzuri, lakini haangalii gari yake itamsaidia vipi kwenye misimu tofauti tofauti. Sasa hichi ndo kitu ambacho watu wengi huwa wanafanyaga makosa. Kweli gari ni nzuri au haukatazwi wewe kununua gari unayotaka, lakini sasa kwa hali ya huku Marekani unaponunua gari inabidi uangalie sasa, je, itakusaidia kwenye sehemu, kwenye kipindi cha, kwenye vipindi tofauti tofauti. Yaani inamaanisha kwamba itakusaidia kwenye vipindi vyote ambavyo kama kutakuwa ni kipindi cha snow, cha summer, winter na vitu vingine. Sasa hichi ni kipindi cha winter. Kwa watu ambao wana gari ndogo ndogo kama hizi, kwa mara nyingi sana huwaga wanapata tabu. Kama unavyoona sasa ni snow gari yake kwa sababu ipo imeshuka chini na ile snow imeganda, kwa hiyo hawezi kutoka, inakuwa ile gari inateleza. Na vitu vingine vya kuzingatia kwenye kipindi kama hicho, watu wengi wanashauriwa kama ukiona kwamba tairi zako zimeisha, kuweza kubadilisha tairi. Sasa kwenye vitu hivi vyote usipozingatia, kwanza gari yako ikiwa ni ndogo alafu tena tairi zikawa zimeisha. Kwa hiyo kwenye hali kama hii inaweza ikaja kukutokea ukaiacha gari yako njiani na usiweze kuipeleka popote.
Au kuna baadhi ya muda inatokea kama gari yako ni mbovu, ukiwa unatembea barabarani kama hivi alafu kuna snow, inaweza ikazimika tu ghafla. Na hali inakuwa ni mbaya kama hivi, na ile snow inashuka na huwezi kukaa kwenye gari. Ukisema ukae kwenye gari, gari itafunikwa na snow au itaganda, huwezi kutoka kwenye gari. Huo pia ni msala mwingine, unaweza kukukosti hata maisha yako. So baada ya hapo tuliwacha pale wakisaidiana kuitoa ile gari. Sasa tukawa tunaelekea nyumbani, lakini sasa hapa najaribu kukuonyesha maisha ya Ulaya namna yalivyo, au huku Marekani jinsi kulivyo, na hichi kipindi ambacho ni kipindi cha snow, na watu wengi wanakuwa kila mtu anakuwa na tahadhari sana kuhusiana na maeneo ambayo anaenda, na baadhi ya sehemu pia kuna inafikia kipindi njia zinafungwa, watu wanaambiwa kwamba wasipite. Kwa mfano kuna zile barabara za juu wanaziita flyover, kuna kipindi fulani zinakuwa zinafungwa, unaambiwa kwamba kuna sehemu fulani hali ni mbaya, kunakuwa na snow alafu kunakuwa na upepo mkali. Sasa zikiwa ni zile barabara za juu, kunakuwa na upepo mkali alafu ni mkali sana, inaweza ukasukuma hata gari ikaanguka. Sasa kitu kama hicho, sasa kuna baadhi ya muda njia zinakuwa zinafungwa. Kwa hiyo utakuwa unaona hapo, hiyo yote ni snow ambayo tunaokanyaga hapo. Nyingine ishasogezwa sogezwa pembeni pembeni, lakini bado barabarani ipo. So hii ndo hali ambayo tunakumbana nayo muda mwingine. Kwa hiyo hii video nimeiandaa especially kwa wale ndugu zetu ambao wanaotulaumu muda mwingine, wanaona kwamba huku maisha ni maisha starehe tu, mtu yupo kwenye kiti tu anazungukia hapa, anaenda pale, yani hela anaenda tu anachota, basi anaona maisha ni simple, hamna changamoto ya aina yoyote. So hali kama hii muda mwingine inawakosti watu mpaka maisha, watu wanafariki. Unakuta mtu yupo ndani, hali nje imekuwa mbaya, kwa sababu kipindi kuna inafikaga muda snow inakuwa nyingi mpaka kuendesha gari huwezi kuendesha gari. Muda mwingine gari watu wanaziacha barabarani, ukiitisha usaidizi labda ukasema kwamba ngoja nipigie watu wa usalama waje wakusaidie hapo kuitoa gari yako, inakuwa haiwezekani, hawawezi kufika hapo ulipo. So unakuja kujikuta mtu anapoteza maisha hivi hivi anajiangalia. So sio hali ambayo ni ya kawaida, ni hali mbaya. Kwa hiyo tukiambiwa kwamba Ulaya pia kuna maisha ambayo ni ya tofauti, kuna changamoto zake. Changamoto, ukisikia changamoto ni kama hizi unazoziona. Sio hizi, kuna zaidi ya hizi, lakini zile baadhi ambazo sisi tunazoziona kwamba zitawaelimisha watu ambao labda wana ndoto za kuja kuishi Ulaya au wanawalaumu ndugu zao kwa kutokujua wanaishi vipi. Sasa ndo maana tunajaribu kujaribu kutoa elimu watu wajifunze. Naamini wapo watu ambao wana fight siku moja waje Ulaya, lakini hawajui maisha ya Ulaya yapo vipi. Lakini sasa mtu ukikutana na kitu kama hichi ukajifunza mbili tatu, zinakusaidia hata kama ukija wewe, ukija kuja Marekani au sehemu nyingine tofauti ambazo kunatokea hali kama hii, inakusaidia wewe yani kukuandaa yani kwa maisha ya baadaye labda kitu kama hicho. So nadhani utakuwa unaona ndugu mtazamaji, ila tu pia nikukumbushe usahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na haya maisha ya Marekani. So nikiendelea najaribu kukuonyesha tu maeneo tofauti tofauti, kwa sababu huku Marekani kama unavyojua maeneo mengi yanakuwa ni maeneo ya viwanda, na najaribu kukuonyesha kuna maviwanda viwanda sehemu tofauti tofauti ya kitu kama hicho. So nadhani utakuwa unaona hayo pia ni hapo bado tupo barabarani, kama unavyoona ile snow imesogezwa sogezwa kidogo barabarani, wakamwaga chumvi, ndivyo ambavyo vitu ambavyo wanavyovitumia. So na nilikuwa naelezea kuhusiana na haya magari ambao watu wananunua mara nyingi, na nadhani sikuelezea vizuri. Unajua huku Marekani kuna kitu kimoja ambacho watu wengi huwa hawakielewi. Unajua huku Marekani kunakuwa kuna misimu tofauti tofauti. Kuna msimu ambao unakuwa ni msimu wa jua, kunakuwa na msimu wa mvua, kunakuwa na msimu wa baridi. So ikitokea hali kama hizi inabidi ujipange sana na ununue gari ambayo ni nzuri ambayo itakusaidia kwenye hali yote, na gari yako iwe ni kubwa imeinukia juu, sio gari ambayo iloshuka chini. So ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare. Nitaishia hapa.